Mfalme wa falme, wewe ni mwema, wewe ni mkuu, wewe ni mwenye enzi, wewe ni mwenye mamlaka, maana umekuweko kabla hata ya ulimwengu huu kuwako. Asante kwa upendo wako juu ya maisha yetu. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako. Baba, ninaalika uwepo wako katika studio hizi wakati huu wa usiku. Ninakuomba tamalaki Roho wa miungu, tamalaki mfalme wa falme, tamalaki kwa nguvu zako, tamalaki kwa upendo wako. Naomba fungua masikio ya rohoni ya msikilizaji wangu. Naomba ukamate kinywa changu kwa ajili ya kunena yale yaliyo yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, wewe ni mwema na haujawahi kushindwa na hauzuiliki mahali popote, maana wewe ndio unailinda taifa la Tanzania, wewe ndio unailinda serikali yetu, wewe ndio unayeonekana kwa taifa hili. Na kurudishia sifa na utukufu na kutukuza wewe Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji, karibu katika kipindi chetu hiki cha Maliza Siku na Bwana. Niliyekuletea kipindi hiki au ninayekuletea ni Mchungaji Nyanza Richard Ezekiel wa Tadfa Baptist. Karibu sana katika kipindi hiki. Mungu anakupenda na ndio maana umejikuta unasikiliza kipindi hiki. Liko kusudi la Mungu juu ya maisha yako, ambapo kusudi hilo kuweza kutimia ni wewe pale utakapoamua kumpa Mungu nafasi kuweza kufanya kazi katika maisha yako. Sasa kama una simu ili uweze kunifikia mawasiliano yangu, tumia 0786 860 333. Tumia namba 0786 860 333. Hizo ndo namba zangu. Lakini kama uko nje ya nchi unaanza na alama ya kujumlisha 255 zinakuja na 786 860 333. Anza na alama ya kujumlisha 255 786 860 333. Karibu katika kipindi hewani. Ndio tuko mwanzoni mwa kipindi, tunajifunza kuhusiana na faida ya kutunza neno la Mungu. Ni usiku wa kipekee ambapo unakwenda kulala ukiwa na mtazamo mpya, ambapo yani kwamba Mungu ana kitu gani kusema katika maisha yako. Kila siku Mungu ana kitu cha kuongea katika maisha yako. Mungu ana kitu cha kuongea katika biashara yako. Mungu ana kitu cha kuongea katika kazi yako. Mungu ana kitu cha kuongea katika utumishi wako. Mungu ana kitu cha kuongea katika hiyo idara ambayo unaitumikia. Kila mtu ana wito mahali alipo. Uko wito, labda kama umekosea tu. Kuna watu wameitwa kwa ajili ya kuwa maaskari. Mungu kawaita kabisa awe askari. Na utaona mtu yule anafanya kazi kwa moyo, anafanya kwa kuzingatia zile kanuni za kimungu. Na kuna watu wameitwa kuwa wahasibu, utamkuta ni mwadilifu katika nafasi yake ile. Kwa unajua huyu aliitwa na Mungu, ule ni wito kwenye ile kazi alipo. Haleluya. Angalia tuangalie faida leo mojawapo ya kutunza neno la Mungu. Faida ya kutunza neno la Mungu. Ukiangalia mstari wa kwanza kitabu cha Mithali sura ya 3 anasema, mwanangu usiisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Na maana anachoongelea hapa mwana Mithali anaongelea kushika au kutunza neno la Mungu. Maana anaposema usiisahau sheria yangu bali moyo wako uzishike amri zangu, ina maana utunze neno la Mungu. Neno la Mungu, chochote ambacho Mungu anaongea ni amri. Chochote kile, chochote ambacho Mungu anakiongea, chochote alichokisema katika neno lake ni amri. Haleluya. Kwa mtu anayejua kabisa na akaingia akasema na muhitaji huyu Mungu, inakuwa ni amri kwake. Ndio maana kusoma sasa kitabu cha Mithali hiyo sura ya 3 hiyo, tukihamia mstari wa ngapi? Tukihamia mstari wa 8, utaona anasema ukishika neno la Mungu, anasema itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Itakuwa ni afya mwilini mwako na mafuta mifupani mwako. Unakuta mtu mwili wake una afya mgogoro, ni kwamba huyo mtu yamkini hajalitunza neno la Mungu. Maana kuna mahali vile vile Mungu anaweza akaruhusu magonjwa akakupiga.
kwa ajili ya faida tu ya kukuimarisha, au anakupima akuangalie, je, kweli hautomwacha? Lakini vile vile kuna wengine wanapigwa na adui magonjwa ambayo unajikuta mtu magonjwa ameyapata kwa sababu tu hajatunza neno la Mungu. Haleluya. Kwa kuna utofauti hapo. Kuna utofauti. Ndio maana unaweza kuona Ayubu kilichompata kilikuwa ni kwa ajili ya kumwangalia, je, kweli amemwamini huyu Mungu kisawasawa? Lakini kuna wengine magonjwa yanashuka ni kwa ajili kama vile adhabu. Yule mtu hatunzi neno la Mungu, hana muda na Mungu. Kwa yule huwa anapata mapigo ambayo ni mapigo kabisa tofauti na yule ambaye wa mfumo ule wa Ayubu. Kwa anasema itakuwa afya mwilini pako. Ikiwa wewe ni mtu wa kutunza neno la Mungu, itakuwa ni afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Kuna watu unasikia mifupa imekauka. Yaani unakuta mtu ana miguu yake anasikia maumivu, miguu kama inawaka moto, anasikia mifupa yake kama inalia kokocho kokocho. Hakuna mafuta mwilini. Neno la Mungu ukilishikilia, neno la Mungu ukilitunza, maandiko anasema itakuwa ni mafuta katika mifupa yako. Itakuwa ni mafuta. Ni mafuta yanayoweka uponyaji, sio yale mafuta yanayoleta shida katika mwili wako. Kwa ni uamuzi wako. Unajua kuokoka ni uamuzi wako. Kumfata Mungu, kuishi katika mapenzi yake ni uamuzi wako. Wewe ndio unaamua. So either you choose A or you choose B. Ni wewe unaamua. Chagua uzima au mauti. Uzima ni kukubali kulitunza neno la Mungu, na mauti ni kukataa kulitunza neno la Mungu, kwenda kinyume na ya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Mungu yupo kwa ajili yako. Mungu yupo kwa ajili ya kukuokoa. Mungu yupo kwa ajili ya kukuinua. Mungu yupo kwa ajili ya kukubariki. Haleluya. Kwa anasema itakuwa ni afya katika mifupa yako na mafuta, yatakuwa mafuta katika mifupa yako na afya katika mwili wako. Huyo ni Mungu. Huyo ni Mungu. Kwa mtu ambaye anajua itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Kutunza neno la Mungu kuna faida kubwa. Kuna faida kubwa. Kuna faida kubwa. Haleluya. Kuna faida kubwa. Kwa ni wewe tu mwenyewe kuamua hizo faida uweze kuzipata au hizo faida usizipate. Haleluya. Kwa ni kuombe. Kuombe tu. Pingana na hicho ambacho kinazuia usiokoke moyoni mwako. Fuatana na mimi kwa kufanya sala hii. Baada ya hapo ni kuombe, ni kuombe. Hudhuria mahali ambapo neno la Mungu linahubiriwa, mahali ambapo wanamhubiri Kristo na kuishi kile ambacho wanachokihubiri. Upafanya mahali hapo patakuwa mahali pako pa ibada. Kama uko Tabora mjini, ningefurahi kukuona ukija kujumuika nasi katika ibada zetu, tujifunze neno la Mungu ili liweze kutusababishia kuishi maisha ya ushindi. Maisha ya ushindi yanapatikana pale wewe umeamua kumkubali Bwana Yesu na kuishi kama yeye atakavyo. Utauona mkono wa Mungu kwa namna ya ajabu mno. Utamwona Mungu akikubariki kwa namna ya ajabu mno. Tamka maneno haya tu, sema: Bwana Yesu, nakukaribisha moyoni mwangu. Ninakuomba uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, naamini ya kuwa ulikufa msalabani, ukazikwa, ukafufuka. Siku ya tatu ulipofufuka, ulipaa mbinguni, utarudi tena duniani kulichukua kanisa lako. Utakaporudi, e Bwana, nakuomba usiniache, mimi ni wako. Asante kwa kuniokoa. Amina. Nakwenda kuomba kwa ajili yako. Baba Mungu wa mbingu na nchi, na kama kuna mgonjwa, weka mkono wako mahali ambapo kuna maumivu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, naomba uponyaji wako kwa msikilizaji wangu.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila nira, kila uharibifu, kila uovu, kila ufedhuli kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni pepo, ninakuamuru achia mtu wangu, achia msikilizaji wangu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwachie msikilizaji wangu kama ulivyoingia, ninakuamuru toka hivyo hivyo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Chochote ambacho ni nguvu za giza, chochote ambacho ni uharibifu, chochote ambacho ni pando la kishetani juu yako, na amuru liondoke kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ondoka kwa jina la Yesu Kristo. E pepo ambaye unasababisha maumivu kwenye mwili wa msikilizaji wangu, achia kwa jina la Yesu Kristo. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Baba, nakuomba mfalme wa falme, huyu ambaye yuko hospitalini hana uwezo wa kusimama, amelala kitandani mpaka wamgeuze, nguvu ya uponyaji ishuke juu yake katika jina la Yesu Kristo hai. Nguvu ya uponyaji ishuke juu yake katika jina la Yesu Kristo hai. Huyu mama ambaye ni mjamzito, ninatamka nguvu ya kujifungua salama ishuke juu yake katika jina la Yesu Kristo hai. Nguvu ya uponyaji, nguvu ya kujifungua salama na iachia juu yako katika jina la Yesu Kristo hai. Huyu ambaye wamesema hatopona kamwe, ninaachilia nguvu ya uponyaji juu yake katika jina la Yesu Kristo hai. Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kuinuliwa katika biashara yako. Pokea ufaulu katika masomo yako. Pokea kibali kwa jina la Yesu Kristo hai. Baba, nasema asante kwa wema wako. Asante kwa fadhili zako. Asante mfalme wa falme kwa ajili ya uponyaji huo. Ninakurudishia sifa na utukufu Jehova, maana wewe ni mkuu, wewe ni mwema, wewe ni mwenye enzi, wewe ni mwenye mamlaka, wewe ni mtenda miujiza. Katika jina la Yesu Kristo, naomba ulinzi kwa ajili ya taifa la Tanzania. Baba, naomba utulinde na kutuhifadhi. Naomba ulinde taifa letu. Naomba ulinde mahali popote wanakoisikiliza sauti hii. Ulinzi wako Jehova ndio tunaoutegemea. Maana wewe usipoulinda mji, wao waulindao wanakesha tu bure. Baba, naomba ulinzi wako mfalme wa falme. Malaika wa mbinguni wazingile kaya zetu, wazingile kaya msikilizaji wangu, wazingile taifa letu la Tanzania na mipaka yote, wazingile kule ambako msikilizaji wangu sauti yangu anaisikiliza wakati huo, wamweke ulinzi kwa jina la Yesu Kristo. Malaika wa Bwana na waamuru mfanye kituo kwa kila ambaye nimemtaja katika jina la Yesu Kristo. Radio Uhai ipate ulinzi wa kutosha katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu mwema kwa kuwa imekuwa hivyo. Asante Mungu wa miungu kwa kuwa umetenda, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Mpendwa msikilizaji, nikupongeze kwa kushiriki nami katika maombi haya. Mungu akubariki na akuinue kwa kuwa umeshiriki nami katika maombi haya. Mungu hatokuacha kamwe. Lakini kukaribishe katika ibada zetu siku ya Jumatano saa 11 kamili jioni na siku ya Jumapili saa 3 kamili asubuhi. Tuna ibada iliyojaa nguvu za Mungu na maombi maalum yatafanyika vile vile kwa ajili yako. Kwa karibu sana ushiriki nasi ibada hiyo kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, maana neno la Mungu ndilo litakalokupa nguvu ya kupata ushindi. Unapitia mateso, unapitia mambo kadha wa kadha ambao viongozi wa dini wameshindwa kukusaidia. Yesu yupo kwa ajili ya kukusaidia. Njoo tukufundishe namna ya kuishi maisha ya ushindi kupitia neno la Mungu, na utauona ukuu wa Mungu. Chukua daftari lako, chukua kalamu yako, chukua Biblia yako, njoo tujifunze neno la Mungu, na baada hapo utakapotendea kazi utauona mkono wa Mungu. Wengi wamemuona Mungu kupitia haya ninayokuambia, na wewe Mungu hatokuacha kamwe. Namba zangu za simu ili uweze kunifikia ni 0786 860 333. Namba za simu ni 0786 860 333. Kama uko nje ya nchi unaanza na alama ya jumlisha 255 786 860 333. Mungu akubariki wakati unapochukua hatua na kujiungamanisha na watakatifu wa Bwana. Hakika utakapofika hautorudi kama ulivyo. Mungu atahakikisha unarudi ukiwa mwingine kwa jina la Yesu.
Amen.